Leo tunafunga safari moja kwa moja kutoka Tanzania hadi katika kisiwa kidogo katika bahari ya Hindi chenye msitu mnene, ambapo huko hakuna mtu anaruhusiwa kuingia bana. Ukikaribia sehemu hiyo unakutana na mikuki mingi sana na mishale mingi sana, unakufa. Watu wanaoishi hapa hawana simu, hamna internet, hawana umeme na hakuna anayejua lugha yao wala majina yao, hamna mtu anawafahamu. Na bado wameishi katika maeneo haya kwa zaidi ya miaka 1000 wakiwa peke yao kabisa, hawataki shobo na mtu. Watu hawa si wengine, wanaitwa Sentineli, watu ambao hawahitaji msaada wa mtu yoyote yule, hawahitaji kufanya biashara na mtu wala kufanya mazungumzo na mtu yoyote yule. Wanataka umbali na watu, hawahitaji shobo na mtu yoyote yule. Wameshajizoelea maisha yao hayo. Wengi waliowahi kujaribu kuwasogelea hawakurudi, walikufilia mbali. Hata serikali zilikata tamaa. Wao India walipiga marufuku rasmi kwamba mtu yoyote haruhusiwi kufika huko katika hicho kisiwa. Watu hawa wako mbali sana na maisha ya kisasa kiasi kwamba wanaonekana kama ni watu wanaotokea ulimwengu mwingine huko, wamejitenga. Lakini ni nini ambacho wanakificha sana hawa watu? Nina imani ndo kitu ambacho unatamani kukifahamu kutoka kwa watu ambao wanapatikana katika kisiwa hichi. Leo utawajua watu hawa wametokana na nini na dunia nzima kwa nini nawafahamu kwamba wanapenda kuishi peke yao na hawahitaji kuishi na mtu yoyote yule, binadamu ambao wapo tofauti na wao. Hii nakuletea ni moja kati ya siri kubwa sana, siri ambayo hawa jamaa wako nayo na ukweli kuwahusu hawa jamaa. Kisiwa cha Northern Sentinel kinaonekana ni kisiwa ambacho ni kidogo sana kwenye ramani, lakini ni kisiwa ambacho kimebeba siri nyingi na siri kubwa sana duniani. Kisiwa hichi kipo katika visiwa vya Andaman kati ya India na Thailand. Kimezungukwa na maji safi, maji ya bluu, maji ambayo yapo sehemu ambayo ni kimya na ukimya mkubwa umetawala katika sehemu hiyo. Sasa kutoka juu kinaonekana ni kama kisiwa kingine cha kawaida tu kizuri cha kuvutia kama Zanzibar, lakini unapokaribia hali inabadilika. Mawimbi yanakuwa ni makali, sio kawaida. Boti zinapunguza mwendo na hewa inabadilika, inakuwa ni kama hewa nzito, hewa ambayo ni kama kisiwa chenyewe kinakuonya kwamba wewe hauhitajiki hapa, ondoka haraka sana. Na onyo hilo si onyo la mfano tu, ni onyo kutoka katika kabila la Sentineli ambalo haliruhusu wageni wowote kufanya biashara ama kufanya mazungumzo ya aina yoyote ile. Hawa jamaa sio wavumilivu, ni watu ambao hawawezi kumvumilia mtu yoyote yule kutokea nje. Jaribio lolote la kujaribu kuwasogelea wanachukulia ni kama tishio, na majibu yao daima yanakuwa ni ya vurugu sana. Itarushwa mishale, itarushwa mikuki mingi sana. Ukienda huko inawezekana unaweza usirudi bro. Wameshawahi kushambulia helikopta mara nyingi sana, wameshambulia wavuvi wengi sana, na hata wanaotembea na silaha nao wamewashambulia. Haijalishi we ni nani, haijalishi we ni rais, haijalishi we ni mbunge, ni waziri, ukienda huko halali yao. Ukigusa ardhi yao, maisha yako yako hatarini. Ndiyo maana serikali ilitangaza rasmi kuwa kisiwa hicho ni marufuku. Jeshi la majini la nchini India ambalo linalinda maeneo hayo yasidhurike na maji yasichafuliwe, na wenyewe waliambiwa kwamba haise, msiwasogelee wale watu, wakiwadaka huko basi mnapotea kabisa. Ina maana kama wanajeshi wanawaogopa, we ni nani? Hakuna anayejua idadi yao kamili, wapo wangapi, jinsi ambavyo wanaishi, wanaishi vipi, au wanaamini nini? Je, wanamwamini Mungu ama wanamwamini nani? Na hiyo ndio siri ambayo inafanya mahali hapo pawe ni sehemu ya kuvutia sana, na watu wengi wanatamani kufika katika hilo eneo. Sasa utafiti wa vinasaba na kiikolojia uliwahi kufanyika sana na kuonesha kuwa watu wa Sentineli wameishi katika maeneo hayo kwa zaidi ya miaka 60,000. Wamekuwapo hapo tangu kabla ya mapiramidi ya Misri kujengwa, kabla ya maandishi kujulikana, kabla ya falme zinazojulikana kuwepo duniani ama kuwepo katika utawala wa dunia. Wakati dunia nzima ilipokuwa ikijenga miji mikubwa duniani ama kugundua mashine, na kuvuka bahari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya biashara, wao walibaki kwenye kipande hicho cha ardhi wakiishi kwa njia yao ile ile ya utamaduni wao ule ule, ukijichanganya wanakunyoosha. Ni kama kabati la muda ambalo kila mtu anatamani kuliona, lakini hakuna aliyeweza kufanikiwa kulifungua. Cha kushangaza zaidi, wako na afya njema, hawahitaji dokta bana. Licha ya kutengwa kwao kabisa, hakuna dalili za njaa ama magonjwa ambayo yanawanyemelea hawa jamaa. Wao wanavua samaki, kuna muda wanawinda, wanajenga vibanda vyao kwa kutumia moto na hata kutumia chuma kutokana na meli ambazo zimezama ama meli ambazo zilipata ajali. Wote hawahitaji msaada wa zana za kisasa za kilimo ama zana zozote zile kutoka katika misaada ya watu wa huko nje. Wao kila kitu kinatoka kwao na wanajitegemea. Hii inaonyesha jambo kubwa sana kwamba binadamu wanaweza kuzoea chochote, wanaweza kuzoea maisha yoyote yale, inategemea tu wapo wapi na kwa wakati gani. Pia hawa jamaa waliamua kutengwa kwamba wao watakaa huko peke yao, wataishi maisha yao na tamaduni zao zitakuwa ni za kivyao. Miili yao haijawahi kukutana na virus ama bakteria ambao mimi na wewe kila siku tunakumbana nao. Ndiyo maana unaambiwa huko hata mafua tu ya kawaida yanaweza kuwaua. Pengine hii ndiyo sababu ambayo wao wanapigana sana kubaki wao bila mtu yoyote yule, bila kupelekewa tamaduni zingine za watu wa nje. Wanaamini watu wengine wakienda magonjwa yatatokea na wao watapotea, kizazi chao kitateketea. Sasa unaambiwa tangu karne ya 1800 huko, wapelelezi wa koloni wa Kiingereza na watafiti wamejaribu kuwafikia watu wa Sentineli, na mara nyingi walijaribu kwa kuacha zawadi ufukweni na kuangalia kwa mbali kwa kuazumu kwamba zile zawadi watazichukua ama itakuwaje. Wakati mwingine zawadi zilichukuliwa, lakini mara nyingine walijibiwa kwa ghadhabu kubwa sana, ilirushwa mishale na mikuki mingi sana. Wakikukuta utajuta kwa nini ulikuwa unapeleka zawadi. Ile zawadi ni nini? Yaani kuwafuata ni kama kujaribu kuzungumza na historia yao bila kuwa na msaada wa mtu yoyote ule, kwa sababu hakuna mkalimani ambaye alikuwa anaweza kufika huko, hawajulikani wanazungumza lugha gani, hakuna aliyewajua. Bila kuwa na imani na nguvu ya ajabu, hauwezi ukawafikia hawa jamaa. Ni watu ambao ni makatili sana, ukiwaletea utani wanakuteketeza. Katika miaka ya 1970 na 1990, watafiti wa India waliweza kushuka kwa muda mfupi katika kisiwa hicho. Wakati fulani kulionekana na tumaini kwamba watu wanaweza wakaenda wakazungumza nao, lakini baada ya muda kupita, sekunde chache tu wanapokaribia ufukweni, ilirushwa mishale mingi sana, mishale mingi sana ikarushwa. Sasa mwanaanthropoloji mmoja aliyekuwa anajulikana kama T.N. Pundit alitumia miongo mingi sana kujaribu kujenga uhusiano na watu hawa, lakini ilibainika wazi kwamba watu wa Sentineli hawataki mazoea na mtu yoyote yule. Hata ukitumia muda gani kuzungumza nao hauwezi ukatoboa. Kadiri watu walivyojaribu kuwasogelea ndivyo hatari ilizidi kuwa kubwa zaidi. Mnamo mwaka 2006 kuna stori ya wavuvi wawili waliuawa baada ya kupelekwa na maji karibu na kisiwa hicho. Helikopta ilipojaribu kuokoa miili yao, helikopta ilipigwa mishale mingi sana. Ujumbe ulikuwa wazi kabisa kwamba kaa mbali na sisi, hatutaki shobo. Lakini mwaka 2018 mtu mmoja alikaidi onyo hilo na ikawa ni maafa makubwa sana kwake. Mwezi Novemba ya mwaka 2018 dunia ilimjua Bwana John Allen Chau. Huyu jamaa alikuwa ni misionari Marekani mwenye umri wa miaka 26, akiwa na imani, tena imani kubwa sana ya dini. Aliamini ni jukumu lake kupeleka Injili kwa watu wa Sentineli. Kama ingekuwa ni Bongo, sijui tungemtuma mchungaji gani? Niambie hapo chini katika box la comment, alichokifanya huyu tungemtuma mchungaji gani apeleke Injili huko Sentineli? Huyu jamaa alijua kwamba nini ambacho anaenda kukifanya. Alijua kwamba kuna hatari kubwa itakuwa juu yake, lakini yeye aliamini Roho Mtakatifu yupo juu yake. Alipewa msaada na wavuvi wa maeneo hayo. Kwa hiyo jamaa akaamua kupanga safari kinyume na sheria kwamba hauruhusiwi kufika katika hicho kisiwa. Yeye akavunja sheria za kimataifa na maonyo ya usalama kwamba hauruhusiwi kuenda huko Bana, hao jamani hatari sana. Yeye akasema, oh, mimi na Roho Mtakatifu bro, naenda huko, Mungu amenituma niende nikaeneze Injili kwa watu wa Sentineli. Jamaa akaandika ujumbe wake katika notibuku yake. Aliandika kuwa anajua anaweza kufa, lakini anaenda kujaribu kwa amani kueneza Injili. Aliwaachia zawadi wale jamaa, aliimba huku akiwa anasifu, anawapungia mkono, lakini hawakumkaribisha. Siku ya tatu wavuvi walimuona jamaa kutoka mbali akipigwa mishale mingi sana. Mshikaji alivutwa akapelekwa huku akauawa. Serikali ya India wala haikuhangaika kwenda kuchukua mwili wake kwa sababu ilijua hawa jamani kisanga, ukiwafuata huko wanakumaliza. Dunia ilishtuka sana juu ya hiyo issue kutokea na mjadala ulikuwa ni mkubwa sana. Kuna ambao walisema kwamba jamaa inawezekana kawavamia na kavamia tamaduni zao, hakuna kosa ambalo wamelifanya. Wengine waliona kama John ni mtu ambaye ameenda huko kutupa kisa cha ukweli juu ya watu hawa. Wengine walimuhisi John kama mvamizi tu, lakini jambo moja lilikuwa wazi kwamba Sentineli wapo tayari kufanya chochote kile kwa mtu yoyote yule kwa ajili ya kulinda tamaduni zao na mila zao. Baada ya hapo, serikali ilifanya sheria kuwa kali zaidi kwamba hakuna mtu yoyote kuenda katika eneo hilo. Baada ya majaribio mengi kushindikana, serikali ya India ilisema imetosha. Kisiwa cha North Sentinel kilitangazwa rasmi kuwa marufuku. Hakuna watalii, hakuna mtafiti, hakuna waeneza dini, hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuingia kilomita 5 karibu na sehemu hiyo. Sio kwa hofu ya Sentineli, bali ni kwa ajili ya kuwalinda watu wao. Jeshi la majini linalinda watu, lakini nalo ni marufuku kukaribia maeneo hayo. Endapo kuwa kutakuwa kuna mawasiliano yoyote yale, inaweza ikasababisha vurugu kubwa sana, na watu wa Sentineli wakivurugika, aise balala mishale litalushwa sana tena sana. Karibu sana, leo nimekuletea historia tamu sana kuhusu kabila la Sentineli na watu ambao walijaribu kufanya masiara na watu hawa na kilichowapata. Hii inaitwa Bongo Star Media. Kama unapenda historia, basi hapa ndipo nyumba ya historia na burudani nzuri za kuelimisha. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni Bongo Star Media.